Ni asubuhi na mapema ya siku hii ya leo 2022. Kundi la watu linaibuka katika eneo la Logoto wakishuhudia tembo wakipita hapa. Ni kilomita 1 tu kutoka makao makuu ya wilaya ya Kiteto yalipo ama ofisi za serikali. Kwa nini tembo hao wanafika katika maeneo haya?
Sasa kwa hiyo huyo mama mzee ambaye ni kiongozi kila wakati, hata ifike miaka 100 hata 50, anajua tu kwamba hapa zamani tulipita. Kwa hiyo wewe kama umeweka shamba lako, kama umeweka boma, ni kwamba watakuja kupitia hapo hapo. Tuseme kama miaka ya 74 tembo walikuja kupita hapo. Mwaka 74 wakati wilaya hii inazinduliwa, walikuja kupita katika wilaya ya Kiteto, hasa sehemu za kule bomani kwa kule nyuma. Lakini sasa ambapo ndiko leo wamepita huko huko.
Mbulu jana. Sema sasa hivi huku siawezi kuna nini kwa ajili ya upepo.
Inaua kwa dakika. Na ndio maana sisi tulikuwa tunapiga na hizi madebe ili asogee karibu na watoto au na watu wengine, maana watu wengine hawafahamu tembo. Tembo ikikupita tu umekuwa marehemu. Kwa hiyo tahadhari ambayo sisi tunatoa, sisi tuko kwenye makazi, matembo zinakuja zinaharibu chakula, inaweza ikatoa madhara kwa watoto na kwa watu wakubwa. Maana hata tembo haina mtoto wala akimpitia hata mtu mkubwa ambao hana uzoefu nao wa kukwepa, akikupita tu basi umekuwa uji. Kwa hiyo tahadhari ambayo sisi tunatoa, tunaomba serikali yetu atuangalie sisi ni wananchi, maana tunaelewa kwamba haturuhusi kuua tembo. Maana sisi kama jamii wa Maasai kuua tembo ni rahisi, sisi tungejipanga, lakini hatungeweza hilo kwa sababu hatutaki kulaumiwa na serikali.
Na kushuhudia kabisa kwa macho, mpaka mwingine akatokea na pikipiki akaiacha pikipiki yake, tembo zikawa zinamkimbilia, akaiacha pikipiki na tembo tukawa tunaswaga mpaka zimekuja maeneo ya huku Logoto, na maaskari ndio wakaja, maliasili ndio wakafuatilia hiyo tukio.
Ona walikuwa wanakaribia kufika pale kwangu. Sasa niliwaogopa kweli, nikakimbia. Nilivyorudi sasa hivi ndo wamepitiliza kwenda.
Sasa kwa hiyo wana hiyo tabia ya kupita mahali wakijua kwamba ni pario lao la zamani, wanakuwa na saini zao, kama ni harufu, kama ni kujua kusema kwamba yani wana saini zao kujua kwamba hapa zamani tulipita hapa. Kwa hiyo hawakosei. Kwa hiyo kuwepo kwa tembo leo hatushangai sana. Na katika mwaka wa 92 vile vile hii sehemu za Mlima wa Simu walitoka sehemu za Ndaleta wakapita Orkeju Onyoke wakapita pale Ngirenyi. Ilikuwa kundi kubwa. Lakini walipofika kwa mjomba wangu Mamdali pale kwenye miombo walisimama muda mrefu.
Iko sawa.
Lakini walikuwa wanachukua kwamba hii harufu huku, wanachukua harufu yani kuanzia kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, wanajua kabisa kwamba huku kuna hatari, huku kuna hatari. Kwa hiyo ni kwamba baada ya hapo waliondoka hapo moja kwa moja mpaka wakavuka barabara wakaenda bwawani, bwawa la Nalangitwa Mama.
Ndio hii. Ndio hii hapa. Amepita hivi. Akaenda huko.